Bendi ya Kalush Orchestra kutoka Ukraine ambayo iliibuka mshindi katika shindano la Eurovision mwaka huu imeuza tuzo yao kwa dola 900,000 ili kuchangisha fedha za kununua silaha nchini humo. Kipaza sauti cha thamani walichotuzwa kilipigwa mnada katika ukurasa wa Facebook kwa lengo la kulinunulia ndege zisizo na rubani jeshi la Ukraine. Mauzo hayo yaliambatana na onesho la bendi hiyo katika tamasha la hisani katika ukumbi wa Brandenburg Gate mjini Berlin. Lengo lake lilikuwa kuchangisha fedha za matibabu. Akizungumza katika tamasha hilo, mwanachama bendi hiyo Oleh Psiuk aliwaomba raia kutozoea vita hivyo ambavyo vimesababisha takriban vifo vya raia 4,031 huku wengine 4,735 wakijeruhiwa. Na hiyo ni kwa mujibu wa Umoja Mataifa pamoja na wanajeshi wasiojulikana. Pia imelazimu zaidi ya watu milioni 14 kutoroka makazi yao tangu Russia ilipoingiza jeshi lake katika taifa hilo mnamo tarehe 24 Februari, huku miji midogo na mikuu ikiharibiwa vibaya. Nadhani vita hivyo vinapaswa kuendelea kumulikwa katika ukurasa wa kwanza wa magazeti hadi pale vitakapoisha na amani kupatikana, alisema Psiuk, ambaye ushindi wa taji hilo la Eurovision ulikuwa na ushindani mkali. Wimbo wao Stefania uliandikwa kwa kumwomboleza mama yake Psiuk. Runinga ya Ukraine Serhiy Prytula ilitangaza kwamba fedha zilizochangishwa kutoka kwa mauzo hayo zitatumika kununua ndege tatu zisizo na rubani PD2, kiliripoti chombo cha habari cha Reuters. Ndege zisizo na rubani hutumika sana na majeshi ya Russia na Ukraine, zikitumika kama silaha na ndege za upelelezi.